Asante sana mabibi na mabwana watazamaji mahali popote mlipo, hujambo? Karibu katika uchanganuzi wa siku ya leo ili nikueleze vile mambo yalivyo, kisha baadaye nitakuwa nachanganua moja kwa moja kabla nitamatishe kanda hii. Nyumbani mwake aliyekuwa naibu rais katika taifa letu la Kenya Rigathi Gachagua aliyeng'atuliwa mamlakani, nyumbani mwake Karen, Nairobi na Mathira, kaunti ya Nyeri. Wanajeshi wako pale wengi zaidi ya 300, na katika kanda hii tutakuwa tunaangazia kwa kina hii inamaanisha nini. Kabla niendelee kukueleza kwa kina, naomba kushukuru wale ambao mmekuwa subscribed, yani my subscribers, mahali popote mlipo, mubarikiwe na Mwenyezi Mungu akaaye katika kiti cha enzi, na wale mnatazama nanyi mubarikiwe zaidi. Ikiwa unatazama, niko na ombi moja kwa unyenyekevu na heshima kubwa. Ikiwa unatazama lakini hauja subscribe katika mtandao wetu wa Omokenya TV, naomba tu kwa unyenyekevu na heshima ukaweze kusubscribe. Kuna kidude hapo chini kimeandikwa subscribe, bonyeza hicho kidude ili kuwa subscribed, na kando yake kuna kengele, bonyeza kengele, na nia ya kubonyeza kengele ni kupata kanda zote mpya pindi tu tunapoziweka katika mtandao huu wa Omokenya TV. Utakuwa unafahamishwa kwamba tumeweka kanda ambayo ni ya kutazamwa. Sambaza hii kanda kwa grupu moja ama mbili tatu katika mtandao wa WhatsApp ili tuendelee kujulisha wengi zaidi. Usisahau kutupea a like, ukipenda a thumbs up, na barikiwa kwa kutii ombi langu. Karibu nikueleze kwa akina. Tunafahamishwa kwamba sasa nyumbani mwake Rigathi Gachagua, Nairobi na Mathira, kaunti ya Nyeri, wanajeshi usalama upo pale. Ni kipi hiki ambacho kimefanyika? Kulingana na gazeti la Daily Nation limeweza kuripoti kwamba Gachagua's homes now guarded by ex-KDF men. The former DP says about 300 volunteers are now his security detail. Kuendelea chini, gazeti hili linasema ya kwamba former President Rigathi Gachagua says his homes in Nairobi and Mathira in Nyeri are now being guarded by an army of volunteers after President William Ruto's government withdrew his security detail. The volunteers, Mr. Gachagua said, are composed of men and women who formerly served in the Kenya Defense Forces, the National Police Service, Kenya Wildlife Service and others. Tunafahamishwa kwamba sasa hivi tunapozungumza, Rigathi Gachagua amefichua siri ya usalama wake. Anasema wale ambao walikuwa wanajeshi wengi wamestaafu na wengi maybe hawafanyi kazi katika serikali, wanajeshi, polisi wa kawaida na wale wa wildlife wamejitolea, volunteers wamejitolea kuhakikisha kwamba usalama wa Rigathi Gachagua upo nyumbani mwake Karen, Nairobi na kule Mathira, kaunti ya Nyeri. Na katika kanda hii tunataka tuangazie kwa nini Gachagua ameamua kufichua siri hii kuhusiana na usalama wake. Now, I want to put it into perspective why Gachagua decided to disclose his security detail. Point number 1, to protect himself from an attack. Yaani ameamua kutangaza usalama wake ili kujiprotect, yaani kujilinda yeye mwenyewe kwamba ako sawa, kwa sababu inasemekana kwamba sasa hivi ako sawa baada ya serikali ya Kenya Kwanza ambayo inaongozwa na William Ruto kumnyang'anya maafisa wale ambao alikuwa nao wa KDF, maana alikuwa na wawili wa kutembea nao na wawili wakiweka ulinzi nyumbani mwake. Baada ya kung'atuliwa mamlakani na kuonekana kumpiga Rais William Ruto, serikali ikaamua kuondoa usalama Kutoka kwa Rigathi Gachagua. Sasa ameamua kusema hata kama mlichukua usalama wenu, tuko na watu ambao walifanya kazi hiyo na wakajitolea kuhakikisha kwamba maisha yangu hayamo hatarini. So ametoa siri hii to protect himself, kwa sababu wakati alipohudhuria mazishi kule Limuru, kuna furugu ambayo nusura apoteze maisha yake, viti vikavunjwa, mahema yakavunjwa, hasara kubwa ikaweza kushuhudiwa, heshima ikakosa kwa wale ambao walikuwa na mazishi katika eneo bunge wakilishi la Limuru. Na kufikia sasa hakuna yeyote ambaye ametiwa mbaroni. Sasa kutoa siri hii ni kumaanisha kwamba hata kama hamjafuatilia yale ambayo yaliweza kufanyika kule Limuru, kuna Wakenya ambao wako kwa upande wangu na walikuwa maafisa wa polisi ama wanajeshi wamejitolea kuhakikisha kwamba usalama wangu uko sawa. Kumaanisha mahali popote sasa aendapo, yeyote ambaye atajaribu kuleta furugu ametuma signal kwamba ako sawa, kwa sababu hakuna hatua ambayo imechukuliwa vile kufikia sasa. Na tulimsikia akiongea kanisani akisema kwamba siku moja Kanja akadai kwamba atasema yote. Sasa kufichua hii siri ya usalama wake inamaanisha nini? Point number 2, to send signals to government kwamba Wakenya wako kwa upande wake, kwa sababu vile anazungumzia hajalipa mtu yeyote kumwekea usalama, lakini zaidi ya maafisa 300, sijui nani anawaletea chakula, sijui nani anawaletea chai ya asubuhi, lunch, supper. Najua sasa hawa ni wengi zaidi ya 300, vile gazeti hili limeweza kuripoti na kusema kwamba Gachagua yeye mwenyewe ndiye aliyesema haya yote. Na niulize swali, kulingana na wewe, je, ni vizuri Gachagua aliamua kufichua siri kuhusiana na usalama wake? Utatuandikia kwa sehemu ya maoni, comment section, na tutakuwa tunapitia hapa na pale. Lakini sasa hivi Gachagua I think is satisfied kwamba usalama wake uko sawa, na huenda amedisclose haya yote ili kuonya wale ambao wako na mipango ya kumwattack mahali popote aendapo, iwe kanisani, iwe kwa mazishi, wawe wamejipanga, kwa sababu yeye ashajipanga ama amepangwa na wale ambao walikuwa wanafanya kazi katika serikali siku zilizopita, kwa sababu amesema ni ex-KDF, yani wanajeshi wale ambao wamekuwa wakitumikia taifa letu la Kenya. Kufikia hapo, mpenzi mtazamaji, ndipo natia kikomo katika uchanganuzi wa kanda hii. Ikiwa unatazama, niko na ombi moja kwenye unyenyekevu na heshima kubwa, ukaweze kusubscribe. Ikiwa hauja subscribe, kuna kidude hapo chini kimeandikwa subscribe, bonyeza hicho kidude ili kuwa subscribed. Kando yake kuna kengele, bonyeza hicho kengele ili kupata kanda zote pindi tu tunapoziweka katika mtandao huu wa Omokenya TV. Sambaza hii kanda kwa grupu moja ama mbili tatu katika mtandao wa WhatsApp na hata katika mtandao ule mwingine wa Facebook ili tuendelee kujulisha wengi zaidi. Na usisahau kutupea a like ukipenda a thumbs up. Ladies and gentlemen, be blessed by our Supreme Being who lives in heaven. Let's meet in the next video. Bye bye for now. Asanteni sana, nashukuru.